Mimi Tagato kidogo naweza nikaweka sawa jambo. Najua kesi ya Kambole na Dejan Georgievic ni kesi mbili tofauti.
Kabisa.
Dejan amekuja Tanzania, umezungumza vizuri kwamba aliomba, amekuja kufanya majaribio, akaondolewa watu kwa ajili yake, lakini Kambole ni mchezaji ambaye ameenda Yanga kuziba nafasi ya Yacouba Songne ambaye toka msimu uliopita alipata injury na amepimwa, ameonekana hawezi kurudi na ufiti ule ule, lakini ingawa bado anaendelea kufanya mazoezi na klabu ya Yanga. So Yanga akawa anahitaji striker watatu kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye sehemu ya ushambuliaji ambaye ana experience ya kutosha kwenye michuano ya kimataifa. Bahati mbaya Kambole alienda pia Kaizer Chiefs akawa na majeraha, lakini baada ya kupona Yanga akawa wamefikia makubaliano yake na wakamsajili aingie kwenye kikosi. Kambole akuonyesha kwamba hayuko vizuri kucheza, sio kwamba ni mchezaji ambaye ameshindwa kucheza ndani ya klabu ya Yanga, ila majeraha ndio amekuwa sababu. Duniani kote iko hivyo. Barcelona wamemvumilia sana Ousmane Dembele mpaka sasa hivi amefanyaje? Amekuwa fiti. Lakini sisi vilabu vyetu vya Tanzania, kwa mfano Yanga, wameshindwa kumvumilia Kambole kwa sababu wanahitajika huyo mchezaji hatumike katika michuano ya kimataifa. So wakaona kuna option ya kumpata Tuisila Kisinda, why asiondoke Kambole? Ni makubaliano, kwa sababu Kambole hata angebaki asingetumika kwenye huu msimu, na hata angetumika sio sasa hivi, labda mwishoni mwa msimu. So je, Yanga ina plani kwamba inawezekana akafika fainali ili wamtumie Kambole kwenye fainali? Hiyo ni swali gumu sasa.
Hapo nazungumzia kwenye mechi za klabu bingwa ama shirikisho,
Klabu bingwa, ndo maana yake yani kufika fainali, hilo ni swali gumu. Ndio maana akaweza kumwongeza mtu ambaye ana medali ya ubingwa wa michuano ya shirikisho, Tuisila Kisinda, anaijua ligi, anaweza kucheza takribani 80% kwenye msimu mzima, sio mchezaji ambaye ana majeraha tofauti. So anafahamika. Kambole mwenyewe hapa Tanzania anafahamika, tumemfahamu Kambole kabla hajaanza kuhusishwa na klabu Yanga muda mrefu kweli kweli, ila majeraha ameweza kumfanya yeye asiweze kucheza katika klabu ya Yanga, lakini Dejan.